11 dakika 19, ikiwa ni kipindi cha SALAAM za MASALKHEIR, na nataraji Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kutufungulia yale yote ambayo kwamba kwa mioni mwetu. Tunatarajia somo zetu zitaweza kukubaliwa, tunatarajia funga zetu zitaweza kuwa ni zenye kukubaliwa, tunatarajia swala zetu ni zenye kukubaliwa, tukitarajia neema yote ambayo kwamba tutapata ndani ya maisha yetu, ili tukiomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoleshe maradhi, atuondoleshe balaa aina aina, atuondoleshe matatizo kadha wa kadha. Ala kulli hali sisi sote tuna mitihani kadha wa kadha, lakini ala kulli hali tuzidishe ibada ndani ya mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani. Ikiwa mimi ni nahodha wako Samir Hassan, ikiwa hapa nakwambia tuko katika kipindi cha SALAAM za MASALKHEIR, ambapo kwamba watu wanasalimiana, ndugu jamaa, marafiki, na pia watu waweza kutuma ujumbe ndani ya 0727444454 au 0738648881. Bila shaka tusema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna maneno mawili ukiweza kuyataja yanakuwa ni mambo ya rahisi kufanyika. Ukisema kaf na nun, pale katikati ni kun fayakun. Mwenyezi Mungu huwa ni mwenye kuyatakabalia na kwenye kuweka sahali mambo yetu. Tuzidishe kufanya yale yaliyo khairi, tuzidishe kudumisha ibada. Na kama kawaida katika kipindi cha SALAAM za MASALKHEIR siku ya Jumatatu, siko peke yangu studioni, nina nahodha mwenza Khamis Abdallah, kijana shupavu, kijana mwenye tajriba, kijana mwenye uzoefu ndani ya kipaza sauti.
Shukran sana na msikilizaji huko ulipo, na tumeweza kusikia introduction babu kubwa kabisa kutoka kwa mtangazaji mwenza, mashallah, Allah azidi kumfungulia, Allah azidi kumfungulia kifua chake kwa yote ambayo kwamba anaweza kutuendeleza. Samir, unakuwa na hulka fulani ambayo nafikiri ni hulka ambayo kama ni ya kuigwa kwa watangazaji wote, sababu ni hulka kwamba unakumbusha msikilizaji ama unamkumbusha kumradhi msikilizaji jinsi gani atamwabudu Mungu wake, na unamkumbusha msikilizaji vile vile jinsi gani ya kuishukuru neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amempatia.
Naam. Naam.
Sina la kusema isipokuwa nikianza kipindi kukumbusha tu wewe kijana, wewe kijana ambaye kwamba unaisumbua familia, wewe kijana ambaye kwamba unahadaika, kumbuka kwamba usihadaike na rangi ya chai, utamu wa chai ni sukari. Mtoto mkaidi afaidi hadi siku ya Idi. Hapa ni kazi, kazi ni kazi, hapa jobu tu.
Hapa jobu tu. Naam, wanasema kwamba wazungu wanasema kwamba be at ease, yani kuwa mpole, kuwa mtulivu. Lakini mimi nitakwambia kwamba al-khawf bil jalil, Mwenyezi Mungu yani ana ile hofu yake.
Ndio.
Sisi na sisi pia tufuatwe na hofu.
Ndio.
Tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuzidishe na ibada.
Ndio.
Na kwa hofu kama ile tuweze kuwa ni watu ambao kwamba tunajihadhari na mambo mengi yale ambayo kwamba tunajiona kwamba miezi mingine hatuyafanyi, na hapa Ramadhani tuwe na hofu sana na mambo kama yale. Ikiwa Ramadhani twalipwa kwa uzuri tukifanya jambo la kheri, basi na tukifanya jambo la ubaya na ama ni jambo la shari, huwa nasi tupata mambo ambayo kwamba hayatufai.
Nafikiri la kuli hali msikilizaji kote ulipo, tunakukumbusha tu sana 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 kwenye kipindi cha Masal Khairi, tumezidi kuvaavaa, tumezidi kuingia na kishindo kabisa. Lakini ala kuli hali tukumbushe uzidi kufanya ibada kwa jambo lolote ile. Vaa pendeza, nenda kokote, cheza, lakini la mwisho tambua ya kwamba mkufu hausimami hata kwa lishapweza. Kilekeza ndugu utavuna magugu, utakufa kibudu na Mungu hutamwabudu. Mkata wa joto atamkana hata baridi, atabia kawia wa vuguvugu naye pia ataleta vugu.
Na nikiangalia katika siku ambayo kwamba tunakwenda, kwamba siku zazidi zikiyoyoma, siku zinazidi zikiteremka, lakini ala kulli hali, sijui msikilizaji wangu kule unanisikiliza kutoka hivi katika mitabeni ya 95.0, umejipanga vipi na katika Ramadhani hii kuimaliza?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu japo kama wiki mbili hivi tutakuwa ni kwenye kuiaga. Mgeni huyu ambaye kwamba alikuwa ameingia tukamtarajia katika mwezi wa Shaaban tulipokuwa hapa studioni, sasa hivi tunaye na tuelekea pia kumwacha. Je, umepata faida gani mpaka sasa hivi sasa, ima siku 16 ima siku 17? Je, umefanya lipi ambacho kwamba unakiona kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kitakuwa ni chenye kukutetea wewe mbele yake?
Na msikilizaji, 23 dakika zikatika baada ya saa 11 saa za Afrika Kanda Mashariki. Tunakupatia fursa wewe msikilizaji kokote ulipo, utuambie kwamba ungependa kuja hewani au tumie jumbe fupi, utuambie kwamba ungependa kumsalimia nani ukiwa wapi, lakini ala kuli hali yote 9 10, utuambie ujumbe wako kwa wanajamii kwa ujumla ni gani?
0727444454 IQRA FM, hello. IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vijana Samir Hassan pamoja na pacha wako katika studio Khamis Abdallah, natarajia hamjambo nyote.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na salamu naanza na nyinyi manahodha wema.
Shukran sana.
Salamu zingine zifike kwa rais wa mashabiki Shekhe tunayemwenzi tunayempenda sana Hafidhullah Al-Alama Sheikh Abu Muhammad. Tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu amjalie umri mrefu wenye ibada, wenye manufaa, wenye kuelimisha watu, Mwenyezi Mungu amhifadhi na ahli zake na malipo yao yawe Jannat Firdaus pamoja na sisi. Na nawasalimu sana ndugu zetu Waislamu wote mahali popote walipo. Ujumbe wangu Samir Hassan na Hamis Abdallah, Ramadhani inakata siku, masiku yanakwenda
Naam.
Ndio.
16, wengine 17, masiku ya mwezi mtukufu yanapungua. Umeuliza swali zuri. Je, kwa haya masiku machache yaliyobakia twatakiwa sisi tufanye nini? Sisi hatutakiwi tuchoke, bali sisi ndio tuongeze matendo mema.
Ndio.
Kama ulikuwa unasoma Qur'ani juzu 1, sasa isome juzu 2. Kama ulikuwa unatoa sadaka ya 1000, basi kwa uwezo wako toa 2000 na kadhalika.
Ndio.
Ni wakati wa kuzidisha, sababu hatujui kama mwakani tutakuwa nayo tena. Hayo ni majaliwa. Kwa hivyo tuzidishe na Qur'ani tuifanyie kazi. Jana nimefurahi sana mjini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa, zaidi ya watu 60,000, mashindano makubwa ya Qur'an yakiongozwa na Al-Hikma Foundation ya Sheikh Nurdin Kishki, na mshindi, amini usiamini, ametoka katika nchi ya Russia wa Putin, Muislamu kutoka Russia, ndiyo mshindi wa jana wa mashindano ya Qur'an katika uwanja wa Mkapa. Allahu Akbar! Huu ndio utukufu wa Qur'an.
Naam.
Ukiisoma, ukiitekeleza, inakuinua. Hebu hii Qur'ani iangalie vizuri. Alipewa nani? Bora wa mitume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ililetwa lini? Katika usiku bora, usiku wa Lailatul Qadri. Ilishukishiwa wapi? Katika mji wa Maka, nchi takatifu. Wallahi, hiyo ndiyo faida ya kuwa na Qur'an. Jamani, tuisome na tuifanyie kazi. Naondoka hewani nikikuwa Abdallah, usihadaike na rangi ya ukwaju. Ukwaju hauwezi kuwa tende. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, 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 haya.
Jumbe mzito, maneno makubwa hayo. Anasema kwamba
Usihadaike na rangi ya ukwaju, haiwezi kuwa tende.
naam, haiwezi kuwa tende.
Fundi Mhubiri Ramadhani Mbwana huyo katika ubora wake kila siku anapoondoka hewani, basi ni mwenye kulichangamsha ama ni mwenye kuleta ladha kabisa kwenye kipindi cha Masiki.
Naam.
Ala kuli hali, tunashukuru sana sana mashabiki ambao kwamba wamejitolea kwa ghamu, wamejitolea kabisa na ari na mali kabisa kuhakikisha kwamba kipindi cha Masala Khairi kwa wakati wote kinabamba. Kipindi cha Masala Khairi kwa wakati wote tunapata faida mbalimbali. Nafikiri kuna baadhi ya watu walikuwa hawajui kama jana kulikuwa na mashindano makubwa, musabaka pale Tanzania bara, bi maana kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na ikiongozwa na Al-Hikma Foundation inaongozwa na Sheikh Nuruddin Kishki.
Naam. Naam.
Nafikiri ni jambo ambalo kwamba ni la kuigwa, na kwa kuwa ni Qur'an, basi tushindane katika khairi jamani.
Naam. Naam.
Tushindaneni katika khairi. Si kila siku tunaona mambo ya balaa katika dunia, la hasha wakalla. Tushindaneni katika khairi, mambo ambayo kwamba yataweza kuleta faida katika dunia kama hii.
Haba na haba timamu, ongeza 5 ni 7. Baada ya mwaka kutimu, utaujaza mkoba uwe mtu maashumu. Kwako nyingi akiba, maanake haba daima haba na haba hujaza kibaba. Hapa namaanisha kwamba katika siku ambazo kwamba tutakwenda, ikiwa Qur'an umeweza kupata juzuu 5, sasa hivi nenda mpaka juzuu 10. Tusiwe na wale kwamba mimi pengine nimechoka, mimi pengine nakata tamaa. Lakini pia ala kuli hali, msikilizaji, kuna baadhi yetu sisi pengine tumeomba tu siku 2, lakini tutarajia tupate mafanikio tujibiwe. La, tutakikana tuifanye kadri uwezo wetu, tuzidishe pia baada ya Ramadhani, tuzidishe. Tusi kwamba tu ni sasa hivi tufanya tu kwa sababu tunataka jambo fulani, la, tuzidishe, kama ni swala tuzidishe kuzifanya.
Ndio.
Ikiwa ni funga pia baada ya Ramadhan kuna Shawwal, kuna miezi mingine, kuna Ayyamul Bid, kuna siku za Jumatatu na Alhamisi pia. Hizi niwe ni sunna ambazo kwamba tuendelea nazo, almuradi yale ambayo kwamba tuyataka. Ikiwa wewe unataka jambo fulani, utahakikisha umelifuata kwa udi na uvumba kabisa,
Ndio. Wanasema penye nia pana njia. Wanasema tafutaye hachoki, akichoka basi jua kwamba kashapata.
kisha pata.
Ndio.
Na sasa ikiwa sisi katika yote tunayofanya hapa duniani, lakini mwisho wa siku tunataka twenda peponi na Jannatul Firdausil Ala.
Allah tujalie sote inshallah.
Katika baadhi za neema za hii funga, waambiwa kwamba kuna baadhi ya watu wataitwa na malaika, waambiwe njoo Hamis Abdallah, njoo, uenda wapi nini?
Naam.
Waambiwe ingia hapo peponi yako hii, mlango wa Rayyan, ingia.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Mwambie vipi, mbona sijatangaziwa? Watu ambao ulifunga kwa sababu ulifunga kwenye siri, waingia nayo peponi ndani ya siri.
Subhanallah. Mlango wa Ar-Rayyan.
Naam, Babu Rayyan.
Umetaja Ar-Rayyan ndugu yangu, umenikumbusha mbali sana.
Naam.
Allah kuhifadhi ndugu yangu Samir kwa njia yote ile.
Amin. Naam.
Kuna msikiti wa Ar-Rayyan, nafikiri kwa unafahamu vizuri.
Naam.
Masjid Ar-Rayyan katika eneo jimbo la Kilifi pale.
Naam.
Mitaani kuna fikiri kama si Mabirikani, sijui exactly area, lakini Masjid Ar-Rayyan niliwahi kuswali mwaka fulani huo.
Naam. Naam.
Basi nilikuwa ni mmoja msikiti kwa tunasifiwa, hata kuna mfereji ukifungua hautoi maji unatoa juisi, nikasema subhanallah.
Naam.
Wacha tufanye hala hala twende.
Naam.
Lakini tulivyokwenda sisemi kitu. Tulikutana nao, Allah ndo anajua zaidi.
Okay. Dakika 30 kuingia saa 11, kipindi ni cha Salaam Masalkhairi. Na kupatia fursa msikilizaji, nambari zetu zipo hewani ndani ya 0727444454 au 0738648881 ikiwa unataka kutuma ujumbe na saha yako kwa umma na pia kukumbushana, kwa sababu ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana.
Dini kuna hasihiana.
Ni vizuri pia katika mwezi kama huu wa Ramadhani kuna vitu ambavyo kama pengine twajani twavifanya kisawa, kumbe twavifanya kimakosa, lakini ala kulli hali tuko katika njia ya kunyoshana ili kesho siku ya yaumul qiyama tukue sote ni wenye kufaidi.
Ndio. Hatuchagui kazi, kazi ni kazi, hapa job tu.
Hapa ni tu.
Ramadan, Ramadan,